Sebastian Maganga amepata nafasi ya kuzungumza tukiwa bado tuko hapa msibani, na ametueleza kuhusiana na marehemu Gardner G. Habash, akiwa yeye ni miongoni mwa mabosi kutoka Clouds Media Group. Alikuwa na hiki cha kuzungumza, karibu kumsikiliza kuhusiana na marehemu Gardner G. Habash.
Tunashukuru, pole yetu sote, wote sisi wana maudhui.
Hakika. Mhm.
Huu ni msiba wetu, kwa hiyo tunashukuru kwamba nanyi mmekuja kujumuika nasi mapema mlivyopata taarifa kuhusiana na kuondokewa kwa mpendwa wetu Captain mwenyewe Gardner G.
Mhm.
Habash.
Wewe ni mwongoza maudhui pale Clouds, na mara kadhaa tumekuwa tukiona pale inapotokea misiba unakuwa mstari wa mbele kweli kweli. Nataka kufahamu vijana wako wa pale au wafanyakazi wako wa pale, hii hali leo tumefiwa na huyu, leo tumefiwa na huyu, kuna namna fulani inaleta sintofahamu kwenye vipindi?
Kwa kweli nikiri kwamba miaka 6 hivi, takriban miaka 6 hivi imekuwa miaka ya changamoto sana. Na ninyi ni mashahidi kwamba majemedari mbalimbali wenye nafasi zao, uwezo wao, weledi wao, mchango wao mkubwa wamekuwa wakitangulia mbele ya haki. Sio jambo jepesi sana, unajua tuna takriban miaka 24 katika tasnia ya habari, lakini ndani ya miaka 6 hizi changamoto zimetubibika sana. Lakini sisi tunasema kwamba tunapaswa kushukuru kwa yote, kwa sababu hii sio mipango yetu kibinadamu. Tungelitamani ndugu jamaa na rafiki zetu wawe pamoja nasi siku zote, lakini kwa bahati mbaya haya mambo yanatokea. Kwa hiyo yanasumbua kwa maana kwamba kuna baadhi ambao wafanyakazi wa Clouds Media na wadau wakipokea taarifa kama hizi wanahisi kwamba pengine ndo mwisho wa safari wa taasisi kwa eneo fulani. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunatiana moyo, tunashiriki sana kwenye dua, kwenye sala, na kwa staili hiyo tunaendeleza yale mazuri ambayo wenzetu kwa kiwango kikubwa wameyafanya, lakini sio kitu chepesi wala sio siri, nisiseme uongo. Na ukitilia maanani kwamba mpendwa wetu Kibonde alikuwa ni sehemu ya lile jahazi.
Mhm.
Captain wa game mwenyewe Gardner G. Habash ndo alikuwa captain rasmi wa nahodha, nahodha rasmi wa lile jahazi.
Mhm. Mhm.
Sasa ndani ya takriban ya miaka 5 unapopoteza manguli wawili,
Mhm.
na kwa kweli ni hali ya majonzi sana.
Pole sana.
Bado watu wako katika hali ya mshtuko, wengi wakioje kwa nini. Lakini wakati mwingine ni muhimu kuambia watu, jamani, msikufuru, kwa sababu maisha tunayojua ni yale maisha ambayo tunayajua.
Mhm. Mhm.
Yale maisha yanayokuja hata sekunde kadhaa zijazo hatuyajui. Kwa hiyo tushukuru kwa yote.
Yeah. Kuna baadhi ya watu kwa mtandaoni wanasema hali ya kiafya ya Gardner ilianza kuonekana mapema kama si nzuri, yani kwamba alionekana kama anapungua na nini, watu wakasema pengine labda anapitia kipindi fulani cha kibaya cha upande wa afya. Taarifa inasema kwamba alilazwa kwa muda mrefu. Natamani kujua kwako wewe kama mwongoza maudhui pale Clouds, taarifa ya kusumbuliwa kwake ilikuwa ni ya muda mrefu au ni wiki hizi chache?
Kwa kusema kweli, unajua umeweka vizuri sana kama ulivyosema, mitandaoni kila mtu anapata nafasi ya kuzungumza kile ambacho anakihisi kwa kukiona au labda kwa kuambiwa. Lakini sote tunaambiwa kwamba kimaadili, taarifa na faragha za kiafya za mtu zinabaki kwa faragha kati yake yeye na mtabibu ambaye ni mtaalamu ambaye anaweza kuthibitisha kwamba hali moja ni hivi ama la. Kwa hiyo kwa upana wake naogopa sana kuzungumza kwa sababu mimi sio tabibu. Lakini kwa uhakika kabisa kabla ya kurejea hospitali siku kama 4 zilizopita, Gardner alianza likizo yake fupi. Wakati yuko kwenye likizo alipata changamoto za kiafya ambazo zilimlazimu kwenda hospitali. Alikaa hospitali ni karibu likizo yake nzima alimaliza hospitali. Lakini tunashukuru Mungu aliweza kupata nafuu na hatimaye akawa discharged. Akarudi mtaani. Lakini sasa siku ya Jumanne Alivyoenda kwenye utaratibu wake wa kawaida wa clinic, ndipo ambapo daktari wake akamwambia kwamba tunaona kama hauko sawa sana, kwa tungelipenda ubaki ili tuweze kufanya utafiti zaidi kuhusiana na hali yako halisi ya kiafya. Basi taratibu zikaendelea. Of course tukawa tunamtembelea kama ndugu jamaa, marafiki na wanafamilia, na nakumbuka mimi ile siku ambayo yeye aliambiwa hivyo akanipa taarifa, na alivyonipa taarifa basi nikamwambia na mimi nilikuwa na mama yangu ambaye namuuguza hapo hapo Muhimbili, nikamwambia kwamba mama pia anaumwa, kwa hiyo nikitoka hapo nitakuja kukutembelea. Na ni kweli nikatembelea mama, nikakutana na Gardner pale, ilikuwa sasa Jumatano hiyo kwa sababu alikuwa admitted Jumanne. Tukafanya maombi. Mimi ni muumini sana wa maombi, hususan watu wanaopitia changamoto za afya.
Vizuri sana.
Tukafanya maombi pamoja naye, akaniambia brother, haya maombi yamefika na Mungu atatenda haki. Nikamwambia basi nashukuru. Kwa hiyo hiyo kimsingi kwangu mimi ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kumuona kifizikia mpaka anafikia umauti wake. Lakini kwa kusema ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na imani kwamba hiki kitakuwa kipindi cha mpito na hatimaye tutakuwa naye pamoja.
Atapita.
Lakini leo asubuhi mapema kabisa nikapata taarifa kutoka hospitali kwamba ndugu yetu hatuko naye tena.
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuwapa taarifa wafanyakazi au taarifa ilitoka kwa mtu mwingine?
No, taarifa ilitoka hospitali ikaenda kwa mkurugenzi wangu, alafu
Ni dada Sheba huyo?
mkurugenzi wangu Sheba, alafu baada ya hapo sasa yeye ndo akanifikishia. Lakini kabla hajanifikishia, wakati ambapo sasa taarifa zinafika kwake, tayari mtandaoni kulikuwa kuna
Ah, zilikuwa zishaanza kusambaa.
kwa uchache sana kizi kuwepo.
Okay.
Nikasema kwamba kabla ya kupanic, hebu nifanye zoezi la kuhakikisha kwamba napata taarifa za uhakika. Ndipo ambapo mkurugenzi Sheba akanipigia simu akaambia umesikia? Nikasema nimeona vitu mtandaoni. Akasema basi nakuthibitishia ni kweli. Kwa taratibu nyingine zikafuata baada ya pale.
Okay. Natamani kujua kuna utofauti wa miaka ya nyuma ulipokuwa ukitoa taarifa za msiba labda kwa wafanyakazi au watu wa pale kwenye taasisi na sasa hivi, kwamba sasa hivi tumepigwa mapigo mengi sana, kwa hiyo imekuwa kama kawaida sasa hivi unaweza ukasema tu kawaida kwa sababu unahisi watu ni strong.
Aisee, misiba haizoeleki, nisikudanganye. Unaweza ukawa mzoefu kuhimili mikiki na kujua hatua gani za kufuata pindi ambapo unapata taarifa. Unaweza kuwa mzoefu kwenye eneo hilo, lakini sisi ni binadamu ambao tuna mwili, roho na hisia. Lazima kuna athari sana. Tena ukitilia maanani kwamba huyu mtu umemfahamu muda mrefu, umefanya naye kazi kwa ukaribu sana, na ukitia maanani kwamba kama nilivyosema, mimi nilikuwa na matumaini makubwa sana mara ya mwisho nilivyokutana naye hospitali Jumatano tuliyopita. Kwa hiyo ukiwa na hii hali yote na ukiamini kwamba Mungu anaweza kutoa nafasi nyingine, na yakatokea mshtuko, la hali fulani ya taharuki, hivyo havikwepeki. Kwa hiyo nisikudanganye, msiba hauzoeleki. Captain rekodi yake inajieleza yenyewe, amefanya mengi na alikuwa anaendelea kufanya mengi sana. Kwa hiyo ukichanganya vitu vyote hivyo unabaki na simanzi. Unajiuliza kwa nini, kwa nini haya yametokea, kwa nini sasa, kwa nini Captain? Lakini kama nilivyosema awali, hayo majibu yote sio majibu ya binadamu. Binadamu kazi yake ni kuomba heri na dua kwa ajili ya wenzetu ambao wametangulia na haki. Bas, kazi yetu sio kuhoji mazingira ambayo Muumba yule yule ambaye tuleta duniani alituambia kwamba kutakuwa kuna alfa na kuna omega.
Nini kimetokea?
Kwa hiyo hatuwezi kukwepa hivi vitu. Labda
Hili ni labda kwangu ile itakuwa la mwisho. Wewe ni muongozaji, ni mtu wa maudhui pale Clouds, na hili ni swali sahihi sana kwako. Gardner ameondoka pale, ambaye alikuwa ni captain kwenye jahazi. Wasikilizaji wa Clouds pengine wanaanza kuwaza itakuwaje sasa pale. Wewe ni mkuu wa maudhui pale. Tuna mwenzi kwa namna gani Gardner kwenye kipindi chetu, lakini radio kwa ujumla?
Tuna mwenzi kwa mengi kwa kweli. Yaani Tunaposema kwamba Gardner ni captain wa gemu, tunaangalia gemu kwa upande wake. Tuangalia ukapteni wake kwa upande wa umahiri wa utangazaji na utajiri wa lugha. Tunaangalia ukapteni wake kwa upande wa kuwa MC kwenye majukwaa mbalimbali. Tunaangalia ukapteni wake kwa upande wa kuvumbua, kushawishi na kuhusisha Watanzania kwenye muziki wa kizazi kipya, muziki wa dansi, muziki wa taarab, muziki wa rumba. Tunamwongea Captain G Habash kama kiongozi ambaye kwa senior, ambaye alirecruit vijana, kuwanoa na kuwaongoza kwa namna sahihi. Tunamwangalia captain ambaye bila tone la shaka aliweza kushawishi kwa kiwango kikubwa sana umma utumie bidhaa fulani au huduma fulani pindi ambapo alikuwa anaweka sauti yake tu kwenye tangazo. Lakini vile vile tunamwangalia captain ambaye daima alikuwa anasisitiza kwamba maisha mafupi, ukipata nafasi ya kutabasamu na ndugu jamaa na marafiki, enjoy it, usijibanebane kwa sababu you never know. Kwa kweli tunaangalia nahodha mahiri, na kama ulivyosema kuna ombwe, na ombwe ni pana kwa sababu kutakuwa kuna maisha ya jahazi baada ya msiba huu bila tone la shaka. Lakini kwa sasa ni vyema kusherehekea yale mazuri aliyofanya, kuyaadhimisha na kushiriki mpaka hatua ya mwisho ambapo atapata mapumziko kwenye nyumba yake ya milele, na baada ya hapo Mungu akitujalia atatuonyesha njia, atatuchongea njia.
Kaka Seba, umepata nafasi ya kukutana na binti yake siku ya leo, Karen.
Bila shaka.
Kuna chochote ambacho mmezungumza?
Karen, kwa kusema ukweli, nisiseme uongo, yuko kwenye simanzi kubwa sana. Maneno aliyotamka ni machache sana, hayazidi asante nashukuru, asante nashukuru. Ninaelewa kwa hali yake huenda itachukua muda, lakini sisi sote jukumu letu pamoja na mambo mengine ni kuwapa faraja, kuwa nao katika kipindi hiki cha mateso, kuhakikisha kwamba familia haitetereki kwa njia moja au nyingine kutokana na haya yaliyotokea. Gardner ni kiungo kubwa katika familia ya Habash. Nina imagine Karen anapitia nini sasa hivi. Lakini nazidi kumwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu ampe ujasiri, ampe moyo wa subira, na hatimaye Mungu, kwa sababu ana namna ambavyo akukuletea changamoto, basi anakuletea faraja hapo hapo. Tukimtumainia haya yatapita.
Okay. Ulipokwenda hospitali hakukuambia chochote kuhusiana na binti yake Gardner?
Hapana, hakusema chochote kuhusiana na binti yake. Kama nilivyotamka mwanzo, yeye alikuwa na matumaini makubwa sana.
Okay.
Alikuwa hana hofu hata kidogo, niseme ukweli kabisa. Na actually kama nilivyosema, katika maombi alikuwa na moyo mkubwa sana, alifurahi sana. Akatamka kabisa kwamba Bwana, yani haya maombi yameniingia, Mungu atafanya miujiza, itakuwa sawa. And hiyo ndo hali ambayo mimi niliondoka nayo, lakini haina makosa.
Okay. Kazi ya Mungu haina makosa.
Labda bosi, kwa kumalizia, umekuwa kiongozi pale Clouds na umekuwa ukimwongoza G Habash pia kama sehemu ya wafanyakazi wako.
Sahihi.
Nataka kufahamu moment ipi ambayo utaikumbuka zaidi katika maisha yake ya uhai, na pengine ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa wawe mfano cha kujifunza kutokea kwa G Habash kwa namna ambavyo ulifanya naye kazi chini ya mamlaka yako.
I say moments ni nyingi sana. Moments nyingi sana, na labda nieleze, nirudi nyuma kwenye historia kidogo mpaka mwaka 2002 pindi ambapo nilikuwa na hudumu Uhuru FM, na pindi ambapo Jasiri Mwongoza Njia Ruge akanitafuta kwa ajili ya japokuwa Ruge na Joe nilikuwa najua kabla hapo, lakini nilikuwa sio sehemu ya Clouds. Na nakumbuka Ruge akanipigia simu, ilikuwa usiku nimemaliza kipindi Uhuru, akaniambia una nafasi kesho tuonane? Nikamwambia nafasi ipo. Akaniambia basi jitahidi kesho saa 5 uje Clouds. Basi nachokumbuka wakati nimefika tu Clouds pale, wakati huo sasa Gardner alikuwa ni mkuu wa vipindi Clouds FM. Clouds TV ilikuwa bado, Clouds Digital ilikuwa bado.
Nafasi ambayo unayo wewe sasa hivi.
Sasa hivi mimi ni mkuu wa maudhui, mkuu wa vipindi Clouds FM yupo anaitwa ndugu Sandu George.
Maudhui, okay.
Kwa hiyo wakati nimeingia tu Gardner akaja moja kwa moja mpaka mapokezi. Akaambia Seba, hebu njoo kwanza ofisini. Akaniita ofisini.
Akaambia najua Ruge anakuitia nini, kwa sababu niliingia kama nusu saa hivi kabla ya akasema najua Ruge anakuitia nini kabisa kabisa. Kimsingi anataka uwe sehemu ya timu. Na mimi alivyonishirikisha nikaambia 300% Seba, hebu tukaa hapa tuwafungulie watu dunia. Hiyo naikumbuka vizuri sana.
So yeye ndo alikushawishi kuingia pale.
Yeye hakunishawishi.
Mm.
Yeye ali endorse. Yaani yeye alinipokea kabla sijakutana na Ruge.
Mhm. Mhm.
Kabla sijaenda ofisini kwa Ruge, kwa sababu ofisini kwa Ruge kwa gorofa juu kidogo. Kwa hiyo yeye akanipokea pale mapokezi. Akaniambia Seba njoo njoo. Akanipeleka ofisini kwake. Akaniambia najua Ruge anataka uwe sehemu ya hii timu na mimi nimeiendorse. Kwa hiyo bwana, hebu njoo bwana tufungulie watu dunia.
Mhm.
Tukusanya nguvu Seba hapa, mimi nakwambia tutakuwa namba moja.
Sawa sawa.
Akaambia kwa mimi naomba usiniangushe, mimi nataka uwe sehemu ya timu. Nikamwambia ngoja nikamsikize. Akaambia nakwambia ndio hivyo nachokwambia, mimi nakusikilizia hapa. Na kweli aliyosema ilikuwa sahihi. Na baada hapo nikashuka. Nakumbuka akatania kidogo, akaambia bwana, kwa sasa hivi hebu tupange wapi tutagonga cheers. Maana ushakuwa mwanafamilia. Kwa hiyo iko kwa kumbukumbu yangu sana sana sana, kwa sababu alinipa mapokezi ya heshima, akanitaarifu, akanishawishi, akaambia usikatae, naomba trust me you, tukae huko tufungulie watu dunia. Ila ni mengi sana sasa yamepita baada hapo. Ila experience yangu ya mwisho kabisa, wakati tunaadhimisha miaka 24, mwezi wa 12 tulikuwa na shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambayo tulifanya ilikuwa kwa ajili ya staff wa Clouds wa ndani, na Gardner ndio alikuwa MC. Sasa kulikuwa kuna zawadi za staff ambazo tulikuwa tumewatengenezea, unaona. Sasa nakumbuka Gardner akaambia unajua nini? Hapa tufanye kitu kimoja. Hapa wakati tunasubiri staff wengine, hebu tuanze kuwachokoza na zile zawadi nyingine kwanza. Tuwachokoze. Alikuwa anapenda kuniita mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti, tuwachokoze. Afu tuwapeke vitu duniani. Utaona jinsi staff watakavyoja hapa. Na hata kama hapa kuna staff na wasio staff kwa sababu ya zawadi. Nikamwambia sawa, kwa tunafanyaje? Akasema sasa tufanye hivi. Mimi nitaambia staff kwamba nikisema na wasalimu kwa jina ya Clouds, nyie semeni tumekuverify. Afu hapo hapo unaanza kutoa zawadi.
Ah.
Nikamwambia sawa.
Ile ilikuwa yake kumbe?
Neno tumekuverify lilitoka kwenye idara ya ubunifu.
Ah, okay.
Lakini sasa ile kuchangamsha, yani kwamba na wasalimu kwa jina la Clouds, alafu nyie semeni tumekuverify, ilikuwa idea yake.
Tumekuwa.
Kwa sababu yeye nitaipiga hivyo, alafu akija hapo ukianza kutoa ziende duniani. Utaona na kweli alichosema, yani baada ya zawadi ya kuwa mtu wa tano wa sita vikaanza kwenda juu, hapa akaja hivi, akaambia mwenyekiti, sikwambia shughuli imenoga, shughuli watu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kwa kusema kweli he was a team player, and sijawahi kuona mtu ambaye alikuwa hana papara ya kuonyesha uwezo wake pindi ambapo anaona kuna mtu mwingine anataka nafasi. Alikuwa hana papara. Gardner akiona kwamba una uwezo fulani, anarudi nyuma kidogo, anaku accommodate. Anaruhusu uwezo wako ufanyike. Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kwa kukupa nafasi hakushushi au hakudidimizi uwezo wake yeye hata siku moja, bali kuna kuruhusu wewe ukue na kuna compliment, kwa sababu utakumbuka kwamba jamani, huu msingi wa ghorofa yangu uliwekwa na Gardner.
So ni salama kusema tunasherehekea maisha yake.
Bila shaka, bila shaka, na bila shaka yeye pia angelitaka hilo, japokuwa hakulitamka moja kwa moja kama Jasiri Mwongoza Njia ambaye mara kadha wa kadha alikuwa akisema Ruge kwamba naomba nisisitize na nakuwa mkali, we Seba, waambie vijana wako siku nikiaga dunia hakuna vilio, hakuna msiba, hakuna nyimbo za polepole, kuleni bata, sherekeni maisha yangu. Hakuwahi kutamka hivyo, lakini kwa maneno yake unaona kabisa Gardner angelitamani kwamba tumsherekee, tumwage kwa pati, tufurahi kama yeye alivyokuwa anafurahia maisha.
Tumsherehekee. Well, we can say rest in peace.
Rest in peace, Captain wa game, Gardner G. Habash.
Amen.
Amen.